Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani bana, tukiwa mtaani na maswali yetu, ujio mzima wa Ramadhani tunaopokea vipi? Tuna wafanyakazi mbalimbali ikiwemo wa jua kali, ikiwemo mamboga, ikiwemo bodaboda na wengine wafanyabiashara maduka. Na hapa sasa tuko na mama mboga, nafikiri una mbele yetu hapa kuna mboga aina mbalimbali hapa, kuna mboga hapa spinach, kuna mboga ya kuna sukuma hapa, kuna mchicha. Hizi mboga zote unazoziona hapa ni mama hakika anaweza kufanya kazi hii kutafutia familia yake tonge nzima la chakula. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tuko naye hapa, tutaongea naye mawili matatu kuhusu ujio mzima wa Ramadhani. Vipi biashara hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwaje? Je, inakuwa changamoto gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au inakuwa na faida gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ungana nami Al-Ustadh Zamyl Al-Farshi katika TV ya kupendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Mzima?
Kabisa.
Naona unapambana pambana hapa. Kwa majina unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Faima Rajab.
Faima Rajab. Nafikiri wewe ni mmoja wapo mjasiriamali ambaye kwamba ni hasla wa kutafuta maisha pia katika biashara yako hii ya mboga mboga.
Naam.
Pengine katika ujio mzima wa Ramadhani, je, una changamoto gani katika mwezi mtukufu Ramadhani na mwezi ambaye kwamba ni wa kawaida? Je, kuna changamoto gani katika biashara yako hii?
Mi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ananifungulia riziki kabisa, huwa napata mapato kushinda ya saa hii.
Mapato ya saina, je, inasababishwa na mambo gani hasa mpaka mapato yaweze kupata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa sababu ya kufunga kwa imani na kuomba Mwenyezi Mungu unachotaka.
Na vipi sasa kuhusu ambaye kwamba ni wale Waislamu ambaye kwamba wengi wanalalamika kuhusu mwezi mtukufu Ramadhani, pesa zinapotea, biashara inakuwa ngumu, Waislamu wanakuwa wako katika mfungo mzima wa Ramadhani. Je, unawaambia nini kuhusu hawa watu ambao biashara yako wewe inakuwa inafungukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hiyo ni imani tu yenye wamejiweka mwezi wa Ramadhani pesa zinapotea, lakini ukiweka imani kwa Mwenyezi Mungu pesa iko inapatikana.
Na wewe unafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam.
Kweli?
Nafunga siku zote, labda siku mbili ama tatu ndio huwa sifungi kwa mwezi.
Je, sasa unapatikana sehemu gani? Hasa kuna mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani angeweza kutaka kununua mboga pengine, lakini hajui uko sehemu gani.
Napatikana Kulini.
Kulini Busia.
Kulini Busia.
Na pengine ungewashauri nini watu ambao kwamba wanatuangalia mwezi mtukufu Ramadhani, Waislamu pamoja na wakiwa Wakristo?
Na washauri wakuwe na imani wakati wote, Mwenyezi Mungu atawafungulia riziki. Wasiwe wakuseme eti mwezi wa Ramadhani hakuna pesa, Waislamu wamefunga pesa. Hakuna pesa yenye Waislamu wanafunga.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Huyo anaitwa Faima Rajab, ni mfanyakazi mjasiriamali hasla, akiwa maeneo ya Kulini, maeneo ya Busia. Kama unaelekea town ya Busia, mkono wako wa kushoto kuna barabara inaingia ndani inaitwa Kulini. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukafika hapa pia ukaweza kumuungisha mboga zake, anauza mboga sukuma, mchicha na zingine nyingi sana ambazo ziko hapa, mpaka zingine sizijui majina. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, unaweza ukafika hapa, mboga ni bei rahisi sana, kuanzia 20, 50 na kuendelea bana. Hizi ndio mboga zinazoingiza damu. Wacha kula nyama, wacha kula omena. Hizi ndio mboga ambazo kwamba tunashauriwa na madaktari na wengi ambao kwamba tule mboga kwa wingi ili magonjwa yaweze kutuepuka. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ulikuwa naye Al-Ustadh Zamyl Al-Farshi katika kipindi chako pendwa Mtaani pamoja na ujio wa Ramadhani. Ungana nami next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salute. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena, huu kipindi chetu kikiwa Mtaani pamoja na ujio mzima wa Ramadhani. Mpenzi mtazamaji, tuko na vijana hapa, unaona kwenye umbrella hapa ni vijana ambao ni mahasala. Kuna wengine wanafanya kazi za ajabu ajabu wakiiba, lakini hawa wameamua kufanya kazi yao ya halali bana. Hapa unavyoona ni umbrella ya M-Kopa, hawa wanakopesha simu kwa bei nafuu na pia wanakopesha pesa kwa bei nafuu kabisa. Unaweza ukawaona hapa wako maeneo ya Busia County, maeneo ya Kulini bana. Tutaongea nao kuhusu mwezi mzima wa mtukufu Ramadhani unatujia, changamoto hasa za maisha sasa hivi na changamoto ya maisha ya mwezi mtukufu Ramadhani. Je, kuna kheri au kuna shari ndani yake? Ungana nami Al-Ustadh Zamyl Al-Farshi katika kipindi chako pendwa Mtaani na Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Ko sawa, Si sana.
Mzima kabisa? Ah, sio sana.
Eh, Sijui hali ni mbaya.
Nini mbaya? Hali ni mbaya.
Eh, Mimi naitwa Ibrahim.
Unaitwa nani? Ibrahim Muislamu.
Eh,
Hali ni mbaya kivipi?
Sasa kutoka asubuhi sijachuna kitu yoyote wala sijakula kitu hapa hivi vile vile unaniona hivi.
Je, changamoto hasa hiyo inasababishwa na kitu gani hasa? Hujakula, maisha yanakuwa magumu.
Sasa unaweza toka kwa nyumba ukiwa na furaha ati angalau ukienda kufungua kazi utapata cha kukula, lakini sasa unakuja unakula vumbi tena, inafika jioni unarudi hivyo vile vile kwa nyumba.
Sasa inasababishwa nini maisha kuwa magumu? Inasababishwa nini? Serikali pengine au ni vipi?
Nikai serikali yetu nikai tuangalie sisi wa chini, watu wa chini wesi walituambia tutakuwa mahasola tuende bottom up. Sasa bottom up ndio tunaona saa hii, sijui ndio hiyo ama sasa hatuelewi.
Na je, hali ya sasa hivi kuwa mbaya na pengine tunaingia mwezi mtukufu Ramadhani hapo mbele. Je, katika mwezi mtukufu Ramadhani, je, kwa imani yako unaona hali itabadilika au hali itazidi kuwa ngumu?
Hiyo naona hiyo niko na imani na Mwenyezi Mungu wa hii alituweka kwa dunia hapa hivi, yeye atatushika mkono, itakuwa sawa kwa hiyo mwezi.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani unafunga
Eh, mi hufunga.
Ramadhani zote kweli?
Eh, Eh, mi hufunga zote.
Hivi pengine kuuliza swali, Ramadhani watafunga siku ngapi
Siku 30.
Kwa kizungu?
Three,
Hey, baba we. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa kizungu ni 300, siku 30 kwa kizungu ni 300. Bana mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tuna kijana mwingine hapa pengine tuongee naye na pia tujue jina lake inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mzima? Mbona umeshtuka sana hivyo ndugu yangu?
Sijawahi kuona,
Hujawahi niona? Ah, ndio ushaniona tayari sasa hivi.
ndio hivyo.
Ah, bana naitwa Zamyl Alfarshi na tuko katika TV yetu pendwa ya Zamyl TV Nuru ya Imani. Ni TV kwa hakika ni ya TV ya watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Je, maisha sasa hivi unaonaje?
Maisha iko sawa, ni ile tu kujituma,
Kujitumaje?
Kufanya kazi.
Kufanya kazi na nini?
Kupata riziki. So, unajua lazima ukipata for you kupata riziki lazima ujitume. Hakuna yenye inakuja rahisi.
Pengine unafanya shughuli gani?
Shughuli ni hivi hivi tu kuuza maybe cover za simu kidogo kidogo tu hivi.
Unaitwa nani pengine nimesahau kuambia jina lako.
John.
John, wewe si Muislamu?
Yeah.
Je, tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hapo mbele, nafikiri baada ya wiki moja. Je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, maisha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na maisha mengine ya miezi mingine, je, unaonaje?
Hapo samani kidogo, mimi si Muislamu.
Nafikiri hii mwezi mtukufu wa Ramadhani wafanya biashara sio Uislamu peke yake, ni wote, na kama hali inazidi kuwa mbaya ni wote, na hali ikiwa nzuri inakuwa ni wote, Waislamu pamoja na Wakristo, isipokuwa Waislamu wanafunga, lakini biashara na mzunguko wa maisha unakuwa kwa watu wote. Je, unaonaje mwezi mtukufu wa Ramadhani, maisha yanakuwa magumu au yanakuwa mepesi?
Tutaamini itakuwa nyepesi,
Kwa nini unaamini kuwa mepesi
maana ni mwezi mtukufu.
wa Ramadhani?
Ah,
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nafikiri wasikia maoni ujio mzima wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, maisha kwa hakika wanaamini atakuwa mepesi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ungana nami Al Ustadh Zamyl Al Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV na kipindi chako pendwa Mtaani na Ramadhani. Ungana nami katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa. Kwa TV.
Ah,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na kama unaona mazingira hapa ni wafanyakazi wachomaji au wakaangaji wa samaki. Maana tuko mtaani hapa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiangalia je, ujio mzima mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, kuna maisha ya kuwa mepesi au maisha kuwa magumu? Tutaongea nao hapa na wataweza kutueleza, je, maisha haya ya biashara yao ya kuchoma samaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, maisha yanakuwa vipi? Yanakuwa magumu au yanakuwa mepesi? Ungana nami Al Ustadh Zamyl Al Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo vipi?
Mambo poa, Nzuri.
Habari yako? Mama unaitwa nani kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Pastor Monica.
Pascal Monica.
Pastor, ehe, Mi mchungaji.
Pastor Monica. Ah, wewe ni pastor? Nashukuru Mungu. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nimeweza kupata bahati kukutana na mchungaji bana anauza samaki hapa. Tutamsikia mawili matatu kupita kwake. Je, maisha unaonaje hapa katika biashara yako hii ya kuuza samaki?
Ai, maisha imekuwa magumu, yaani unang'ang'ana, jua inawaka, ukileta mali havitembei,
Inasababishwa na nini hasa kuwa maisha kuwa magumu, mali haitembei, biashara inakuwa ngumu?
Yaani vitu vimepanda bei.
Na inasababishwa nini? Serikali pengine au ni maisha kuwa magumu?
Ai, maisha imekuwa magumu, sasa sijui tufanyeje, serikali tu itusaidie.
Na pengine tunaingia katika mwezi mtukufu Ramadhani ambaye iko mbele yetu hapo, na mimi ni pastor na sio Muislamu, lakini je, maisha ya mwezi mtukufu Ramadhani na maisha sasa hivi ambayo kwamba sio mwezi mtukufu Ramadhani, je, unayaonaje?
Pengine hapo mbeleni inaweza badilika,
Una imani kwamba mwezi mtukufu Ramadhani maisha yanabadilika?
Inaweza badilika.
Kwa nini una imani hivyo?
Sababu sasa tunaenda katika kifungo, mahitaji yetu yote tutaselisa kwa Mungu.
We imani yako ya pengine dini yako pengine, je, katika imani hii ya mwezi mtukufu Ramadhani inasemaje?
Katika imani hiyo naye sijaelewa vizuri.
Sijaelewa vizuri, lakini una imani kwamba maisha yatakuwa mepesi katika mwezi mtukufu Ramadhani?
Itakuwa mepesi.
Je, pengine unawashauri nini katika Uangalia TV pale, pengine unawashauri nini Waislamu ambao kwamba wanaingia kwenda kufunga mwezi mtukufu Ramadhani? Je, unaweza ukawaambia nini?
Wanapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, naomba tu wakaweze kutuombea ili Mwenyezi Mungu akaweza akatufungulia ili maisha ikuwe mwepesi.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Nafikiri umesikia maoni ya mama hapa mchoma samaki akisema kwamba mwezi mtukufu Ramadhani maisha yanaweza kuwa mepesi. Kwa hiyo waweze kuwaombea Waislamu wanaofunga, muweze kuwaombea wafanyabiashara hawa na wafanyabiashara wa mtaani, na TV yetu Zamyl TV Nuru ya Imani ikahakika itaweza kurusha vipindi vyote zote, na hapo nafikiri unaona wateja tayari washaanza kuingia. Ni baraka ya TV yetu Zamyl TV Nuru ya Imani pamoja na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ungana nami Al-Ustadh Zamil Al-Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa. Kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Bana, tukiwa katika maeneo ya Bucha hapa na kipindi chetu ikiwa mtaani pamoja na ujio mzima wa Ramadhani. Ni mimi wako Zamil Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Tuna mdau hapa, tutaweza kufahamu jina lake na pia tueleze changamoto hasa anayopitia katika kazi yake na pia changamoto katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwezi mwingine ambao sio Ramadhani. Kuna changamoto gani ama kuna kheri gani katika mwezi hizi? Kwa hiyo ungana nami katika kipindi chako pendwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Hali yangu njema, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona kama umechoka choka, umeanza kufunga nini?
Niko salama. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi mzuri.
Je, samahani pia nimekupata surprise. Vipi changamoto unazopitia katika shughuli zako, mihangaiko yako, unaonaje?
Changamoto zipo kama kawaida ya mwanadamu, changamoto zipo, lakini kibiashara, biashara iko chini kidogo. Naam.
Na inasababishwa nini biashara kuwa chini? Watu wengi wanalalamika biashara kuwa chini, biashara kuwa chini. Pengine changamoto hasa hizi za biashara kuwa chini inasababishwa na kitu gani?
Maybe hali ya uchumi tu, hali ya uchumi.
Hali ya uchumi pengine kiserikali au ni vipi hapo?
Kiserikali, lakini si ki namna nyingine.
Na pia tunaingia katika mwezi mtukufu Ramadhani baada ya wiki moja. Nafikiri je, katika mwezi mtukufu Ramadhani pengine ushawahi shuhudia mwezi mtukufu Ramadhani, vipi biashara inakuwaje katika mwezi mtukufu Ramadhani pamoja na mzunguko kabisa wa maisha?
Kwa hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali inakuanga sawasawa, Mwenyezi Mungu anafungua riziki, mambo inakuwa shwari ukilinganisha na miezi mingine ya mbele na nyuma. Mwezi wa Ramadhani inakuanga sawasawa.
Wewe ni Muislamu kwa hakika?
Mimi ni Muislamu.
Unaitwa nani?
Abdul Majid Rashid.
Abdul Majid Rashid, unafunga kwa hakika?
Nafunga.
Hivi mwezi mtukufu Ramadhani, pia nikuulize swali, unafunga siku ngapi?
Na
Mwezi mtukufu Ramadhani unafunga siku ngapi?
Nalingana na mwezi, siku 30.
Siku 30.
Naam.
Kwa kizungu
30 days.
30 days. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa hakika hayo ni maoni pamoja na ushauri wa ndugu yetu Abdul Majid akiwa anafanya biashara ya kuuza nyama maeneo haya ya Kulini Bucha. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani ameelezea kwamba maisha yamekuwa magumu na maisha yamekuwa changamoto kidogo katika biashara yake, lakini ana imani kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia maisha yatakuwa mepesi. Na imani mimi pamoja na wewe, mwezi mtukufu Ramadhani maisha yanaweza kuwa mepesi, na kwa hakika tuzidi kumwomba Mungu na Mungu aweze kutubarikia. Ungana nami Al-Ustadh Zamil Al-Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ila liqa.